Another beautiful day ndani ya Q Update. Jina langu ni German the Lioness Voice, the only person with unique voice all over the world. Na leo bwana, nikasema hapana, siwezi kukaa kimya bila kuleta vitu ambavyo vina trend kwenye mitandao yetu ya kijamii, iwe Twitter, Facebook, Instagram, hata YouTube pia ni mtandao wa kijamii na tunapata taarifa mbalimbali. Kwenye meza yangu ya Q Update leo nina story kuhusiana na Dully Sykes. Hii ndio story ya kwanza ambayo naanza nayo, nikasema my G's, siwezi kuacha hivi hivi kuwaletea vitu ambavyo viko hot, very hot. Kwa nini nimeanza na Dully Sykes? Ikumbuke kwamba huyu anafahamika kama Bongo Flava icon kutokana kwamba na mchango au na muziki wake ambao ameweza kufanya toka wengine tuko wadogo mpaka sasa hivi tunasikiliza, na hata ukiangalia kwamba sauti yake bado iko ina viwango vile vile, nyimbo zake zinakuwa na viwango, na ndio maana amepewa kama wazifa au cheo kama icon, na wasanii mbalimbali huwaga wanajivunia sana kuimba na Dully Sykes. Kumbuka Dully ameimba na watu wengi, ameimba na Ommy Dimpoz, kaimba na Harmonize, na hivi karibuni tutegemee nyimbo kutoka kwa Diamond pamoja na Dully Sykes, though walishawahi kuimba wote na sasa hivi kuna ngoma nyingine. Hii inakaa vipi? Hii ni baada ya Bongo Flava icon huyo Dully Sykes kuweka wazi kuhusiana na kufanya kazi na msanii Diamond Platnumz siku ya jana kwenye interview na The Switch, ambapo ameweza kutoa yale ambayo yeye anayajua, umeona yale yale ambayo ameyaona, bwana, hii iko hivi. Na si mara ya kwanza kama nilivyosema awali kwamba Dully Sykes ameshawahi kufanya kazi na Diamond Platnumz, lakini hii imekuwa in different way. Pia amesema kwamba tutegemee kupata vitu vizuri, yani mziki mzuri kutoka kwa wawili hao. Ukiachana kwamba ameweza kuweka wazi kufanya kazi na Diamond Platnumz, lakini kuna video clips ambao pia Diamond aliweza kushare kwenye Insta story yake ikimuonyesha Dully Sykes akiwa anafanya coverage ya nyimbo yake ambayo iliyopita akiwa na Zuchu, na mule ndani tumeona kuna Rayvanny ambayo inasemekana kwamba Rayvanny ametoka WCB, lakini tunamwona bado yupo WCB na anafanya kazi kama WCB, lakini na mawazo ya watu wengi wanasema kwamba Rayvanny ametoka, kwa hiyo kutokana kwamba aliweza kufanya show, Diamond akamlipisha vitu kama, lakini mimi niseme kwamba when it comes kwenye kazi kuna muda vitu ili viende zaidi, kuna some trick au tricks ambazo watu wanatumia ili kuendelea kuweka mambo yawe sawa. Sawa, ni rais wa next level, lakini kuna something ambayo izidi kumfanya ajulikane zaidi, kwa huwaga inatengenezwa vistori fulani hivi ambavyo viko sawa. Lakini hapa tunaona kabisa video inaonyesha Dully Sykes yupo na Zuchu, yupo na Rayvanny, umeona wakiwa wanafanya vitu vizuri. Lakini kumbukwe producer wa nyimbo kadha wa kadha za Diamond Platnumz, nikimzungumzia Esto Keys, ni moja kati ya producer ambaye naye yupo na mikono yake katika hizo nyimbo ambazo zinatarajia kutoka, ambazo zimeshirikisha Rayvanny pamoja na Zuchu. Ni mkono wake ambao umeweza kupita hapo. Pia ni moja kati ya maproducer ambao wanafanya vitu vingi sana. Kumbuka kwamba hapa tunapambana kutafuta ama piano producer mzuri, lakini tukienda kwenye upande wa pili Esther Keys hivyo hivyo yeye anafanya vitu vizuri. Kwa ukiona kwamba Esther Keys yupo na mtu, ujue basi huko nyuma kuna vitu ambavyo vina bang, vinakuja in good way. Okay, tukiachana na story hii hapa ya Dully Sykes, tunakuja kwenye story ya the real Paula Kajala. Wengi tulikuwa tunamshangaa kwamba Paula aliweza kumsupport Harmonize kwa kumuita baba kwa mara ya kwanza kwenye Insta story yake, ambayo kuna video aliweza kuchukua kwa mama yake ikiwa anamuonyesha Kajala na Harmonize wanacheza nyimbo mpya ya Harmonize, na aliweza kuandika baba, hii umeua sana. Kwa watu wengi walikuwa hawakutarajia kuona zile support ambazo Paula ameweza kuonyesha, kutokana kwamba ikumbukwe way back kuna video ambayo iliweza kutoka ambao Paula anashawishiwa na Harmonize kufanya jambo fulani hivi, na hiyo ilikuwa imeweka mawazo na comment mbalimbali kwenye akili za watu. Lakini tukiachana hizo mambo ya videos, tukija kwenye upande mwingine kwamba watu hawakutarajia au kutegemea kwamba Paula angeweza kuhudhuria engagement day ya mama yake, na pia alikuja ni surprise way. Lakini hata hivyo hatukutegemea wala kutarajia kwamba ipo siku Paula atamkubali Harmonize kama baba yake. Umeona vitu kama hivyo vinakuwa vina surprise mpaka mwili unasisimka. Oh my god. I know you got me like that. Okay, na ukiachana kwamba aliweza kuandika hivyo kwenye Insta story yake, lakini bado anaendelea kusupport. Kuna hii nyimbo ambayo Harmonize aliweza kumwimbia Kajala, Kajala 1 and 2, tena zote ni range, sijui namtuma kalaki tu unauliza change. Bwana Paula amefanya challenge kwenye TikTok na video yake inasambaa sambaa sana, akikandamizia msumari kwa wale watu ambao Wanaume ambao wanatuma kalaki tu alafu wanauliza chenchi, umeona, hawatoi zero range 1 and 2, vitu kama hivyo, kwa akiwa anaonyesha kama support na huku akiendelea kuandika neno lile baba. So mimi nikasema kwa nini nikuache nisikupe story kama hizi za moto moto, utazipata wapi zaidi ya Q Update? Ni sehemu salama kwa ajili yako. Huku nikiendelea nikwambia tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Sijamaliza tu, I'm just reminding you uendelee kusubscribe, kulike and kushare ili uendelee kupata update za moto moto hapa hapa ndani ya Q Update. Na kitu cha mwisho, ikumbuke kwamba Mheshimiwa Rais wetu wa hapa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kufanya the Royal Tour ambayo imeweza kufungua milango mingi mingi sana hapa Tanzania kwenye upande wa filming, na tunaona baadhi ya waigizaji na maproducer wameanza kupata fursa mbalimbali kwenye upande wa filming. Na pia tumeona juzi kati Baraza la Sanaa BASATA liliweza kukaa kikao na washiriki wawili, waigizaji wawili kutoka kwenye tamthilia ya sinema zetu ambayo hii inapatikana DSTV kwenye channel ya 158 Maisha Magic East, ambayo huyu tunamzungumzia ni Selina pamoja na Peter Kamau au almaarufu kama Biko, na waliweza kuongea vitu vichache chache na kuweza kupanga jinsi gani ya kuanza kufanya filming au kukuza industry nzima ya Bongo Movie. Kwa haya yote tunasema ni matunda ya mheshimiwa wetu, matunda ya mama yetu. Na kulikuwa kuna ile tunasema event ambayo imetangazwa sana ya Koffi Olomide ambayo inafanyika pale Mlimani City. Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba tayari bendi ya Koffi Olomide ipo tayari imeshashuka hapa Dar es Salaam Tanzania. Na nikukumbushe kwamba moja kati ya nchi ambayo Koffi Olomide anapenda sana, hata akiamka asubuhi muulize eti hivi nchi za Afrika ni ipi ambayo unapenda sana, atakwambia the only one Tanzanian sweetheart ni Tanzania bwana we. This is so amazing. Kwa hiyo bwana, wale ambao mnataka kujua vitu vingi basi endelea kutufuatilia, sisi tutakupa everything ambao vina happen siku ya leo. Koffi Olomide tayari yupo hapa Tanzania, Dar es Salaam, kwa ajili ya kuendeleza show ya The Royal Tour. Shout out sana kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kupeperusha bendera ya Tanzania sehemu mbalimbali kila kona ya nchi. We are enjoying to be Tanzania and I hope so. Nyie pia mna enjoy kuwa Watanzania. Bwana, mimi ni German the Lioness Voice, nilikuwa na nyinyi from the beginning until the end ya Q Trend. Mimi nikwambia kwamba nitakuletea stories zote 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 unazozijua wewe, ziwe za ndani ya uvungu, chini ya uvungu, juu ya uvungu, mimi I will just bring them up. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, alafu weka kile, bonyeza ile alama ya kengele ili pale tu mtu tunaweka vitu vyetu upate notification kabisa kwamba there is something kwenye page yetu. Mimi nikwambie I love you all, shout out and be blessed. Thank you so much.